Na bila shaka wote mnafahamu baada ya miaka 7 ya kufungwa kwa mikutano ya hadhara ya kisiasa hapa nchini mwetu, hatimaye Rais Mama Samia Suluhu Hassan alifungua milango hiyo, alikata minyororo hiyo ambayo kwa namna yoyote vile ilikuwa inaminya demokrasia na haki za vyama vya siasa. Kwa hiyo hili ni jambo jema. Ni jambo jema, ni jambo zuri ambalo kwa namna yoyote na kwa kiwango chochote hutoacha kumshukuru na kumpongeza Rais Mama Samia kwa uamuzi wake huo wa busara na hekima wa kuona hapana, ipo haja ya kuondoa katazo hili kwa sababu kama ambavyo na mwenyewe alitamka linanyima haki ya vyama vya siasa. Sasa mnaweza mkaona kipindi cha miaka 7 ni kipindi kikubwa sana. Watu wetu huko wameshasahau hata mikutano ya hadhara ni nini, watu wetu wengine wameshasahau hata kuhutubia, wameshasahau. Tukasema sisi kama chama tunapokeaje jambo hili, taarifa hii ambayo ni njema sana katika ustawishaji wa demokrasia na haki za vyama vya siasa nchini. Kwa hiyo na nadhani mimi namuunga mkono. Majukwaa sio ya kutukanana. Kwa nini unitukane? Kwa sababu hata mimi sipendi kutukana. Yaani kwa nini unitukane yani? Yaani kama tunagombania ubunge, yani kwa nini unitukane? Kwamba matusi ndo yanitoe? Kwa nini tudhalilishane utu? Kwa hata mimi naungana naye. Swala la matusi, swala la kuvunjiana utu, mimi siungi mkono. Sidhani kwamba ndio kwa kufanya hivyo eti ndo siasa, ndo wanasiasa, hapana. Na sidhani kama ni utamaduni wa Chadema matusi. Sidhani. Na ikitokea mtu mmoja ametukana basi kisionekane kwamba ni chama, itakuwa tu ni uhuni wake tu, ameamua kuwa yeye muhuni na tumuone kwamba ni muhuni yeye, lakini sio chama cha wahuni. Hiki sio chama cha wahuni hata siku moja. Ni chama kina watu wenye ustaarabu wao. Sasa ukimwona huko anatukana, na mimi nitawasihi sana waandishi wa habari, mkimuona kiongozi wa Chadema mahala popote anatukana matusi yenye kudhalilisha na kutweza utu wa mtu yeyote yule, huyo ni muhuni tu, mwiteni muhuni na muite muhuni yeye, msimuhusishe kabisa na Chadema kwa sababu sio mila na desturi zetu kwenye matusi. Sasa tunaweza tukatofautiana tu kipi kizuri kwako na kipi kibaya kwako, lakini si matusi. Kwamba pengine nikikukosoa sana unakasirika kwa sababu unafichua maovu yako. Sasa huo ni wajibu wangu.